Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mzunguko wa nne ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Ghana, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Medeama, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka 2023 majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Yanga na Medeama basi wote wanatokea katika kundi D, kundi la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kundi hili linaundwa na vilabu Al Ahly, CR Belouizdad ya Algeria, Medeama wenyewe wa Ghana na Young Africans, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona Yanga inahitaji kupata ushindi ili kujiwekea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ukiangalia katika msimamo wa kundi D, Medeama wapo katika nafasi ya tatu katika michezo mitatu ambayo wamecheza, wameshinda mchezo mmoja, wametoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Medeama katika michezo yake mitatu amefunga magoli matatu na yeye kuruhusu magoli matano. Goal difference ni anadaiwa magoli mawili, na ukiangalia ana alama 4 katika msimamo wa kundi D. Lakini Medeama anakwenda kucheza na Yanga inayoburuza mkia wakiwa katika nafasi ya 4. Young Africans wameweza kucheza mechi tatu, wametoa sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Yanga Sports Club yeye kafunga magoli mawili na yeye kuruhusu magoli matatu, kwa maana kwamba Yanga anadaiwa magoli matatu na Yanga ana alama mbili zinazomfanya kuburuza mkia katika kundi hili D. Kwa hiyo Yanga anahitaji kupata ushindi ili kuweza kutoka huku mkiani na kusogea katika nafasi ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. E bwana, kama ni mdau wa michezo, mdau wa Yanga Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kumfunga Medeama na kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania kunako michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Hebu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi? Kwa sababu historia inaonyesha vilabu hivi vimekutana mara tatu. Katika mara tatu ambazo wamekutana Medeama na Yanga Sports Club, basi Yanga hajawahi kumfunga Medeama, lakini sare ni michezo miwili, huku Medeama akishinda mchezo mmoja mbele ya michezo mitatu ambayo wameweza kukutana. Na mchezo wa mwisho Yanga alikuwa ugenini dhidi ya Medeama, mchezo uliochezwa tarehe 8 ya mwezi wa 12 2023, Yanga aliweza kutoa sare ya goli 1-1. Kwa hiyo ni mchezo wa mzunguko wa pili, ikiwa ni mchezo wa raundi ya 4, lakini mchezo wa marejano kwa upande wa Yanga dhidi ya Medeama. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na Medeama, basi klabu ya soka ya Yanga wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu watakwenda kuwakosa baadhi ya nyota wake kwa sababu mbalimbali. Mchezaji wa kwanza ambaye Yanga watakwenda kumkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni Joyce Lomalisa Mutambala, ambaye kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona anauguza majeraha aliyoyapata mara baada ya kuchezewa rafu na Pestau, licha ya kurejea katika mazoezi. Lakini mchezaji huyu kwa mujibu wa afisa habari wa kikosi cha Yanga Bwana Ali Kamwe ameweza kuthibitisha kwamba mchezaji huyu bado hajaweza kuanza kufanya mazoezi na wachezaji wengine, kwa hiyo atakwenda kukosekana kwa sababu bado hajawa fiti. Lakini nyota mwingine ni Gift Fred, ambapo taarifa zinadai kwamba nyota huyu hajaweza kufanya mazoezi na kikosi cha Yanga Sports Club. Hii ni kutokana na mchezaji huyu kuweza kupata majeraha akiwa mazoezini. Kwa hiyo naye pia Gift Fred Yanga watakwenda kumkosa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Medeama. Na nyota mwingine ambaye kwa upande mwingine sababu za kiufundi zitaweza kumweka nje kutokana na kushindwa kuperform vizuri basi ni Dennis Nkane, mchezaji anaofahamika kwa jina la Crispin Ngushi. Wachezaji hawa tunaona kwa upande mwingine chini ya kocha Miguel Gamondi wameshindwa kuonyesha viwango sahihi, kwa hiyo kocha hajaweza kuwaweka sehemu ya mchezo huu dhidi ya Medeama. Nenda eneo la comment, kukosekana kwa Joyce Lomalisa Mutambala katika eneo la fullback namba 3. Je, nafasi apewe Faridi Musa Maliki kucheza hilo eneo ama Nixon Clement Kibabage? Tuambie eneo la comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.